Tamaa. Kweli nitakaa siku zote. Kweli hakika, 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 kweli zitanifuata. Mimi nitakaa bila kuchoka, bila kuzimia roho siku zote. Imba hakika, hakika, tupaze sauti zetu tukisema rehema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Kweli nitakaa bila kuchoka, bila kuzimia, nitakaa kwake Yesu. Hata shida iwe vipi, nitatulia kwa Mungu wa mwanzilishi. Imba hakika, kweli zitanifuata. Mimi nitakaa siku zote. Ndugu yangu mpendwa, usikate tamaa kwa yote unayopitia katika maisha yako. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Hajawahi badilika. Alifufua Lazaro, pia nawe ataweza kukufufua katika shida yako. Kumbuka, siku 1000 kwako, kwake Mungu ni siku moja tu. Haleluya. Imba hakika, Wa mwanzilishi. Amen.
Usidanganywe.
Don't be deceived.
Ndiyo Biblia inasema kuna magonjwa yatapatiliza ukoo
Find the Bible says there are diseases that will pursue a generation from the first to the third generation, their father's generations.
kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha tatu cha baba zao. Sasa ikiwa ni hivyo, Yesu alikuja kufanya kazi gani duniani?
Now, if that is the case, which work brought Jesus in this world?
Haleluya!
Hallelujah.
Hao walipatilizwa maana walikataa kumwamini huyo Mwokozi.
They were fixed that way because they rejected to believe in the Savior.
Lakini wewe ukatoka ukoo huo, uzaliwe ukoo huo na usitende dhambi wanazozitenda, miji ile wanaita ina wachawi, wewe upende watu, uache chuki za ukooni,
But should you get from the same clan and be born in the same clan and not commit the sin they are committing, the haunted, they hate you, go and love them, and forsake the generational hatred,
uache mabaya ya ukooni ambayo baba zako walifanya na baba zako walifanya,
and forsake the evil in the clan that your fathers committed and your grandfathers committed, you shall be well.
utakuwa mzima. Haleluya!
Hallelujah.
Babu zako kutoa zaka kwao ni upuzi.
Your grandfathers giving tithe, to them it was stupidity.
Mimi nichukue mbuzi yangu hati naipeleka Marekani kaliwe na watu hata siwajui, gunia za unga hati nivuke nazo kutoka Uganda napelekea wandugu wa kale, niache mwana wa mjomba.
I take my goat, I take to Marekani to be eaten by people that I don't know. Bags of flour, I cross with them from Uganda. I'm taking to brethren to eat. I forsake my uncle's child.
Ndio maana wanakuwa masikini.
That's why they are poor.
Lakini wewe utende hivyo, utakuwa na baraka na kufanikiwa, maana umetii Mungu.
But you do so, you'll have blessings and the prosperity.
Ndio sisi tunakuvaa huku na baraka hizi zote, maana Baba alitufundisha kuacha dhambi na kutenda haki.
That's why we are dressing this way with all these blessings. Because our founder father taught us forsaking sin and executing righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.